Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo ada kila siku za Jumamosi na Jumapili. Kuwakaribisha katika Sports AM ya Septemba 8, 2018. Naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi maarufu Bin Zubeiry. Katika awamu ya kwanza nitakuwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam pamoja na timu nyingine mbalimbali Tanzania bara, Sekelo Barnabas. Karibu katika studio za Azam Sports 2.
Nashukuru sana.
Habari za siku bwana?
Ah, nzuri kabisa.
Mambo mazuri.
Safi.
Mambo mazuri huwa yanaonekana. Wenyewe mnasema kule kule mnasema gashavu dodo. Uongo baba.
Kawaida.
Mambo mazuri. Bwana unafanya nini wewe?
Ah, mimi nipo Tandale.
Maana wachezaji wengi yani ukiondoa wewe na Jemedari Said na wengine wachache kama kina Mudi Machinga, wengi kwa kuta katika hali kama ya kwako ya unono na namna hiyo ni nadra sana.
Mm. Sawa sawa.
We mambo mazuri. Mzee uko mjini hapa?
Nipo hapa hapa mjini yani.
Mji mkubwa uko sehemu gani?
Niko Tandale.
Ila watu wa Tandale mna siri moja na mengi matunda naye.
Ndio.
Mambo safi. We, mengi naona mnashindana naye wote mna. Kuna nini Tandale?
Tandale matunda mengi tu. Unajua Tandale kuna matunda mengi. Kuna
Naam, niko na beki Sekelo Barnabas ambaye amecheza klabu mbalimbali Tanzania bara. Amecheza Simba na akitokea FC Arusha, amecheza Twiga ya Kinondoni na kuna wakati alijaribu kwenda Yanga. Katika kipindi hiki yeye mwenyewe atatuelezea zaidi na zaidi kihistoria yake ya mpira na nini na wapi aliishia kutoka alipoanzia. Sekelo, muda mrefu umepotea katika soka ya Tanzania.
Naam.
Watu wengi hawakujui sasa, na wanaokujua labda wamesahau sahau kuhusu wewe. Itakuwa vyema kwa muhtasari basi tupe historia yako tu kwamba wewe ni nani, ulitokea wapi, kapita pita wapi mpaka ulipoishia tafadhali. Karibu.
Asante sana. Mimi katika kucheza mpira nilianza kucheza Yanga Kids. Kipindi hicho ilikuwa nafundishwa na kocha Yaya Tostao.
Mohamed Yahya Tostao.
Tostao. Baada ya kucheza ilikuwa katika mwaka 90 hivi.
Mwaka gani ulikuwa kwa Young Kids? 88, 80 mpaka 90 ndio.
Alitufundisha yule kocha pale. Baadaye ile timu ilibadilishwa, alikuja kocha alikuwa anaitwa Tambwelea. Yeye alikuja na mfumo wake, alianzisha timu inaitwa Black Star. Kwa hiyo na mimi nilibahatika kuingia katika timu ile. Kwa hiyo nilifanya mazoezi pale, tukatutengeneza vizuri kusema kweli. Kwa hiyo na mimi nikabahatika tena hapo hapo nikaenda zangu Arusha. Nilifika Arusha.
Samahani kidogo. Katika lile depo la Yanga Black Star walikuwepo wachezaji wengi sana na wachache ndio walipata bahati ya kupandishwa kikosi cha kwanza, na wazungumzia watu kama kina Maalim Salero Malio, watu kama kina Anwar Yawadhi Kaito na nani mwingine, wale Warundi wale kina Bitumba Yela walikuja, kina Nonda walikuja na wenyewe walifanya wale kama walifanya majaribio pale, sivyo?
Ndio. Cha kwanza ndio. Mzee Abdalla. Ndio akina Nona
Ama walikuwepo na wenye timu B.
Walikuja, walikuwepo timu B, walikuja kimazoezi. Kama Nonda alikuja, yani hata huwezi kuamini kama angecheza mpira. Alikuja ni mtu mnene kabisa yani pale. Kwa hiyo viunzi vya Tambwelea ndio vilifanya yule apungue na kuwa katika mchezaji mpaka kwenda huko alikokwenda huko.
Yule mtoto nani Ismaili naye alifeli.
Ismaili Suma au Ismaili Isa.
Hapana, kwa midfield moja alikwenda naye Arusha pia katika watu ambao walikuwa Black Star. Hebu endelea na hiyo historia yenu. Nataka unitajie mlioondoka nao pale Yanga Black Star ambao hawakubahatika kupandishwa, mlioondoka nao waliokuwa timu mbalimbali.
Pale kulikuwa kuna mtu anaitwa Mohamed Chilumba. Alienda Arusha, alipa FC Arusha. Walikwenda kule, lakini na mimi mwenyewe nilivyoenda kule FC Arusha sikubahatika kuingia katika ile timu. Kuna mzee mmoja anaitwa Askofu alinichukua akanipeleka timu yake huko kwenye madini ya Tanzanite huko Mererani, Parson.
Paulson.
Kwa hiyo nilicheza kule daraja la 4 mpaka la 3 kuipandisha ile timu. Baadaye ilivyoingia daraja la pili, FC yenyewe tena ilikuwa imeshuka daraja ikapanda, wakaja akanichukua kucheza sasa Super League. Kipindi kile ilikuwa inaitwa Safari Lager. Tukiwa na wachezaji wakina Kimune Mwita, wakina Shauri Idi, wakina Ramazani Mkami. Kwa hiyo tulicheza ile Geoffrey Magege Osama, Chazi Wilson.
Geoffrey Magege, Osama.
Kwa hiyo tulicheza pale ile timu.
Na umenikumbusha striker Charles Wilson.
Ilikuwa mwaka 99 yani. Mwaka 2000 wachezaji wengine wakaondoka pale wakaja Yanga. Kama Godfrey Magege alikuja Yanga, Shauri Idi alikuja Simba, na Keto na Kimune Mwita.
Ndio, ndio.
Mimi nikabaki FC. Msimu unaofuata mwaka 2001 ndo nasajiliwa na mimi na Simba, nikapata bahati ya kuja Simba.
Ndio, ndio.
Ndo nilipoingia Simba hapo.
Sawa. Ukiwa Simba, kabla tujaendelea kwenye story yako kwa huko mbele huko, mambo mawili nayakumbuka.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kuna mechi mlicheza na Ismailia hapa.
Sawa sawa.
Beki chaguo la kwanza alikuwa Saidi Swedi, lakini wewe ulianza kwenye hiyo mechi na Ismailia, sivyo?
Ile beki alikuwa Musa Msangi.
Musa Msangi ndio beki wa kulia, chaguo la kwanza beki wa kulia.
Chaguo la kwanza.
Wewe ukaingia ile kwenye ile mechi. Ilikuwaje kwaje ukapata nafasi mbele ya marehemu Musa Msangi, Mungu ampumzishe kwa amani huko alipotangulia mbele ya haki?
Ilikuwa mechi ya kwanza tulikwenda Misri. Tulifika Misri kule tulicheza ile mechi tulifungwa 2-1.
Ndio.
Sasa tulipokuwa tumekaa kwenye benchi pale, sisi tulikuwa tumekaa kwenye benchi, tulikuwa mimi, Gabrieli, Shan Rashid, ule mpira tulikuwa tunautazama. Sasa kwenye tulikuwa tunaongea kwenye benchi pale, kulikuwa kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Magoli. Naona alitusikia kwa sababu tulikuwa tunalalamika, tuliona mpira mwepesi lakini tulikuwa tunalalamika, naona bwana mpira vipi, mbona mwepesi afa watu wanashindwa kucheza. Tulivyorudi Dar es Salaam huku, mimi niliitwa na viongozi. Nikaona kama nilikuwa nimepangiwa kabisa mechi, bwana safari hii unatakiwa mechi na ukuja Dar es Salaam wewe utacheza. Sasa mimi nikajua labda masiala. Kweli siku ya mazoezi tukaona kocha kweli katika mpira naona kocha na anavyokupa mazoezi anavyokuandaa.
James Gray.
Ya Grace Yanga alivyokuwa ananiandaa nikajua basi viongozi wamefikisha nani ujumbe. Kweli ile mechi ndio ilinitangaza mimi na kuonekana kwa naweza kucheza yani.
Unaweza. Ndio, ndio.
Kwa hiyo
Na kutoka hapo kuna kitu kingine nakumbuka Morogoro pale.
ndio.
Ulifunga magoli mawili katika ushindi wa 3-0 wa Simba dhidi ya Nkana ilikuwa Nkana Red.
Kana Devils. Mimi nilikuwa tulikuwa tumecheza klabu bingwa, tulitoka Seychelles. Nilikuwa tulivyorudi nikawa nimeumia. Wenzangu walienda katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati Zanzibar. Wakatoa ubingwa kipindi kile, mimi sikuwepo. Walivyotoka kule, kwa hiyo viongozi walisema ile timu moja kwa moja iende Zambia. Sasa bahati mbaya kwenda Zambia kule kuna wachezaji wengi walipata kadi nyekundu. Unaona kuna Ramazani Waswa, wakina Pawasa, wakina Saidi Swedi wote walipata kadi nyekundu. Kwa hiyo lazima mimi itabidi nicheze kwa sababu nilikuwa mgonjwa na viongozi walinihudumia vizuri nikapona. Nilipopona ndo mechi ile tukakuta imetukuta Morogoro. Kweli siku hiyo nilibahatika nilipiga goli mbili yani. Ilikuwa goli la kwanza.
Ilikuwaje beki unafunga goli mbili kwenye mechi kama ile ya ushindani, mechi ngumu, si jambo jepesi. Hebu tupe kidogo hadithi hiyo.
Historia yake ilikuwa kwa sababu sisi kwa upigaji penalti kocha wanamteua mchezaji. Kwa hiyo mchezaji aliyekuwa mpigaji penalti alikuwa Shan Rashid. Sasa siku hiyo Shan nilipotokea penalti akagoma. Sasa mimi nikajiamini nikaenda nikachukua ule mpira nikaenda kupiga penalti. Na kweli penalti nikafunga. Baada ya kufunga ikitokea move tu nzuri. Steven Mapunda Garincha alikuwa anapanda upande wake kwa sababu fullback namba 2 siku hiyo alicheza Majuto Komu.
Alitokomwe.
Mimi nilicheza namba 3. Pale walivyokuwa anapanda kule mimi nikaiona ile move nimewahi na mimi kwa huku nikioverlap. Nilipofika mbele ile cross iliyopigwa imekuja upande wangu. Kwa hiyo na mimi nikabidi niunganishe ikawa goli.
Kaunga kushoto.
Ikawa goli.
Goli lingine alifunga mtu mzima Nteze John Lungu bila shaka. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na mwisho wa siku maisha yako Simba yakaishia miaka miwili tu.
Ndio.
Kipi kilikuondoa Simba?
Simba kilichoniondoa ilikuwa ni penalty. Ilisababisha penalty, ilikuwa Bumtilo anaenda kufunga. Pamoja siku hiyo sikuwa mimi na Mkaba, yule Bumtilo alikuwa anacheza namba 3. Mimi kwa na Mkaba Lunyamila. Ilipigwa faulo. Bahati mbaya beki wetu mmoja katika kuosha mpira ule akaukata, alikuwa Amri Saidi. Ulivyorudi ukaja upande huu sasa ikabidi Abu Mtilo alikuwa namba 3 naye aliuwahi ule mpira. Akashaingia kwenye 18. Na mimi nilikuwa nimemwacha winga wangu kuli niende kumsaidia pale nikamzuia ili asi. But Abu Mtilo alitumia tekniki ya mpira, refa akafunika penalti.
Sio kama ulikula.
Sijamkata yani alitumia tekniki ya mpira.
Sababu ile kula ukala kwenye boksi.
Hamna, alitumia tekniki alitumia tekniki ya mpira.
Ilikuwaje? Tekniki gani alitumia?
Kwa sababu nilivyomfuata mimi, nilipofika yule Abu Mtilo alipokuja akaja akajigonga mwilini kwangu aka pepesuka pepesuka, refa akafunika. Kwa hiyo psychology chambua akafunga.
Sasa viongozi baada ya penalti wakaona wewe huwafai.
Kwa sababu penalti ilikuwa dakika za mwisho, ilikuwa katika dakika yani kama dakika 2 mpira uishe. Kwa hiyo unajua tena maneno ya watu wakaanza kunichunguza kusema huyu bwana babake alikuwa Yanga sijui nini.
Yeye mwenyewe katoka Yanga Kids
Yeye mwenyewe katoka Yanga Kids, inawezekana huyu Mamluki.
katuuza Mamluki. Ndio mpira wetu.
Sasa
Ehe. Kwa hiyo na wewe kutoka hapo ikabidi uende wapi sasa?
baada kutoka hapo nilikuwa nimekaa nyumbani, lakini kuna watu walinifuata wakaniambia bwana twende ukafanye interview Yanga Africa. Twende tu, nikabidi nikubaliane nao nikaenda pale kufanya interview. Nilipofika pale nilikuwa nimkuta kocha Chamangwana. Chamangwana kusema kweli kocha alinikubali. Lakini sasa sikuelewa tena program zao zilivyokuwa za Yanga, kwa sababu wao waliniambia bwana sisi tunaenda Msumbiji kujiandaa, afa tunaenda Afrika Mashariki na Kati Uganda. Tukitoka huko tutakupa jibu lako, litakuwa tutakusajili au tukusajili. Lakini walivyorudi nikakuta kimya. Ndio hapo baadaye akatokea Idi Azani akaniita katika timu yake ya Twiga Sports.
Twiga.
Ndipo nilipomalizia mpira wangu hapo.
Lakini kuna namna watu walikuwa wanasema kilikwamisha Yanga anasema huyu bwana maamuzi yake mengine ni shinikizo la vitu anavyotumia. Walikuwa wanasema kweli
Wachezaji kweli kuna baadhi tunatumia, na mimi mwenyewe nilikuwa natumia, sikatai. Nilikuwa natumia, lakini sio kwa kigezo cha kufanya mimi nisababishe matatizo kama hayo unayosema.
Kwamba una ujasiri huo, kama kuna beki mmoja sasa hivi yuko kanda ya Ziwa huko, yeye akishapata mambo yake anafanya jambo lolote wakati wowote.
Hamna kitu kama hicho. Tena mimi naweza kusema watu wa design hiyo ndo wanakuwa wako vizuri wastaarabu yani katika mpira.
Sawa sawa. Na Twiga ulikaa kwa muda gani?
Nilikaa kama misimu miwili pale Twiga.
Kutoka hapo
Kutoka hapo nikaamua nipumzike tu mpira yani.
mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ilikuwa mwaka 2005.
2005. Safari yako imekuwa fupi na ulikuwa bado kijana mdogo sana. Kipi kilikuondoa mapema uwanjani, ama ndo biashara unazofanya sasa hivi
Hamna, sio biashara.
uko vizuri? Unajua hiyo njema hiyo inaonekana kabisa bwana.
Hamna, sio biashara. Kichonifanya ni achane na mpira kutokana na mazingira. Unajua unavotoka hizi timu kubwa, unajua tofauti na huku ulikotokea. Unajua timu kubwa kidogo kuna mambo fulani unakuwa unarahisishiwa. Sasa unavyorudi katika hizi timu zilizokuwa chini, kuna vitu vinakuwa vinakubana. Kwa hiyo shida zinakuwa nyingi sana.
Okay. Kwa sasa hivi haswa unajishughulisha na nini baada ya kustaafu mpira?
Mimi nipo tu pale Tandale, kuna tuseme kama mkurugenzi, na mimi naweza kumuita mkurugenzi, ndio ananisaidia katika nafanya shughuli shughuli zake, anaitwa Mohamed pale.
Mkurugenzi nani?
Anaitwa Mohamed, yeye ni mtu wa biashara biashara na magodown pale.
Okay.
Anauza uza na mambo ya nafaka nafaka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni jamaa yake, ananituma tuma shughuli shughuli ndogo ndogo.
Mambo mazuri bwana, kama yani hapo unavyoongea mimi sikatai kama wewe ni rafiki wa mkurugenzi kabisa, yani ulivyo wewe rafiki wa mkurugenzi kabisa. Sasa mkurugenzi mwambie nitafute na mimi basi.
Basi hamna tatizo.
Sekelo, wakati wenu mnacheza mpira, ushindani uliokuwepo, vipaji vilivyokuwepo, ukiangalia na sasa hivi mpira wa sasa hivi unaonaje? Mambo yako sawa ama nyinyi mlikuwa mko chini ama unaonaje?
Naweza mpira nikasema uko sawa, sema tu wenzetu kama wana hamasa nzuri tu. Kwa sababu wenzetu wana mikataba. Sisi tulikuwa tunacheza mpira unasaini tu, ligi ikiisha na wewe utambuliki ndani ya klabu mpaka uletewe tena fomu ndio uwe mchezaji wa timu hiyo unaichezea.
Ndio.
Kwa hiyo mpira ni ule ule tu. Sema wenzetu wanapitia katika mazingira mazuri tofauti na sisi yani. Ndio.
Sawa, mpira ni ule ule. Wakati wenu ndo kama hivyo, unaweza kutukumbusha kwamba mlikuwa mnacheza na timu kama Ismailia, mkienda kule mnafungwa kwa tabu na mkija hapa mnawafunga. Lakini sasa hivi kama unavyoona mara ya mwisho Simba na Al Masry hapa, Simba ilibidi atoke nyuma dakika za jioni, taa paka zikazimwa zikawashwa zina nini ndo wakapate magoli ya kusawazisha. Wakati nyinyi nakumbuka mmecheza na Ismailia mapema tu walikaa hapa.
Mimi naweza kusema
Vipi tofauti yake ni nini? Kwa nyinyi mko mnaweza na hapa zama hizi inakuwa shida, kwa nini?
Hapo kweli nashindwa kuelewa, lakini mimi nasema wachezaji tulikopo zamani watu walikuwa na nia na kitu fulani yani. Kwa sababu watu walikuwa wanataka ushindani. Hata kwa sababu sisi katika timu tuliwakuta wakubwa na sio wadogo, tulikuwa tunataka tucheze. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufanye kitu ambacho kitakupa urahisi na wewe upate kujulikana yani. Kwa hiyo ushindani ulikuwepo hivyo.
Katika maisha yako ya mpira umewahi kucheza timu yoyote ya taifa?
Nimewahi kucheza timu ya taifa ya Tanzania.
Ilikuwaje? Timu ipi ya mwaka gani?
Ilikuwa kuna kipindi yuko alikuwa kocha Msindo Msolo na Grace Yanga. Kikosi kile ndo tuliitwa sisi katika timu ya taifa.
Okay, ilikuwaje? Kuna wachezaji waliondolewa kwenye timu nyinyi mkaingia, ama ndio ile timu ambayo ilivunjwa ya kwanza?
Iliyovunjwa ile,
Iliyovunjwa, watu walifungwa 5 kule Arusha kule kina, ndo ikaundwa timu nyingine.
5 na Kenya, na Kenya. Lakini mimi sikwenda nani Kenya, nilienda Ethiopia, tulienda kucheza Ethiopia. Tulicheza Ethiopia tukarudiana na wapo kule tufunga 3, tulivyorudiana hapo na sisi tukafunga 3.
Katika kipindi chako cha kucheza mpira chote kikubwa kipi cha kujivunia unaweza kusema haya ni matunda ya mpira?
Kusema kweli sikubahatika kupata chochote kwenye mpira. Kweli kabisa.
Simba walikusajili bure
Simba sio walinisajili, walinipa hela, lakini naweza kusema ilikuwa ya kawaida.
shilingi ngapi?
Nilipata kama 300,000 hivi.
Nyingi hiyo, 300,000 wakati huo nyingi. Mwaka gani? Mwaka 2001.
Ilikuwa mwaka
300,000 mwaka 2001 wakati huo kiwanja Kigamboni popote unanunua hata 20,000.
50,000 hapo. Hata Mbezi, kwa sababu mimi kipindi na tunaenda kule mwenzangu alienda kununua kaniki Mbezi. Alienda kununua. Unapata kiwanja kusema kweli. Unapata kiwanja.
Ni hela nyingi, na hiyo 300,000 nyumba kwenye rinta inafika wakati huo.
Sasa.
Naam, nilikuwa na Sekelo Barnabas katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Huyu ni beki wa zamani wa klabu ya Simba aliyeibukia kwenye timu ya watoto ya Yanga, Yanga Kids, ambaye pia amecheza AFC ya Arusha, Twiga ya Kinondoni na Palson ya Arusha. Nusu saa ya kwanza ya Sports AM inatia nanga, mnayo tutakwenda kwenye mapumziko. Nikirudi nitaungana na jopo la wachambuzi wangu kwa ajili ya awamu ya pili na ya mwisho ya Sports AM. Na leo hii mada kuu ni mechi za kufuzu AFCON 2019, na sisi tutaangazia kunapotuhusu kwenye mechi kati ya Uganda na Tanzania Taifa Stars. Nitakuwa na Jemedari Saidi, Anwar Mkama na Andrew Kingamkono katika awamu hiyo. Kaa tayari kwa sasa, twende kwenye mapumziko. Asante sana Bi Fatuma Stambuli kwa kuturejesha tena hapa studio kwa ajili ya awamu ya pili na ya mwisho ya Sports AM. Kabla sijaungana na wachambuzi wangu, kwanza nikupashe mawili matatu ambao ni Mtibwa Sugar jana imetoka sare bila kufungana na timu ya Mawenzi Market katika mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja Manungu Turiani mkoani Morogoro. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa wa nchi hawa, leo wanateremka uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam kumenyana na AFC Leopards ya Kenya katika mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kuanza saa 12 jioni. Mchezo huo umepelekwa saa 12 jioni maalumu kuwaacha mashabiki ama Watanzania washuhudie mchezo kati ya Uganda na Tanzania kufuzu AFCON utakaoonyeshwa na ZBC2 moja kwa moja kuanzia saa 10 jioni hii ya leo kutoka mjini Kampala. Ikumbukwe kesho Azam Football Club watamenyana na Reha katika mchezo mwingine wa kirafiki asubuhi uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, wakati jioni saa 10 Yanga watamenyana na timu ya African Lyon katika mchezo mwingine wa kirafiki uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam, kabla ya saa 1 usiku AFC Leopards kucheza mechi yake ya pili ya kirafiki nchini kwa kumenyana na Mtibwa Sugar uwanja wa Azam Complex Chamazi mjini Dar es Salaam.
Mshambuliaji wa Chelsea Michy Batshuayi anacheza kwa mkopo Valencia, Hispania, usiku wa jana ameifungia Ubelgiji mabao mawili dakika ya 52 na 60 katika ushindi wa 4-0 dhidi ya Scotland kwenye mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja wa Hampden Park mjini Glasgow, Scotland. Magoli mengine ya Ubelgiji yalifungwa na Romelu Lukaku dakika ya 28 ya Eden Hazard dakika ya 46. Kwa matokeo zaidi ya mechi mbalimbali za kirafiki za mataifa zilizofanyika jana, angalia kwenye televisheni yako hapo kwa chini kuna maandishi madogo yanapita, kuna ratiba na matokeo ya mechi mbalimbali zilizofanyika usiku wa kuamkia leo. Mechi za pili za kufuzu kombe la mataifa ya Afrika 2019 nchini Kameruni zinaanza leo, na kutoka mjini Kampala, Uganda, tutaungana na mwandishi wetu Philip Cyprian kwa taarifa zaidi kuelekea mchezo kati ya Uganda na Tanzania ambao nimekuambia kuwa utaonyeshwa moja kwa moja na ZBC2. Wakati taarifa hiyo ikiendelea, kwa ratiba zaidi ya mechi za michuano hiyo zinazofanyika leo, tazama kwenye televisheni yako hapo kwa chini kuna maandishi yanapita. Kwa sasa tuungane na Philip Cyprian kutoka Kampala, Uganda.
Ni uwanja wa Mandela ambao una historia kubwa, una miaka takriban miaka 11 hivi sasa uwanja huu tangu uzinduliwe, na kwa kipindi hicho chote uwanja huu umekuwa ukitumika hasa katika mashindano ya kimataifa hapa Uganda. Uwanja huu umepambwa na picha za wachezaji ambao hata nyumbani wanaweza wakafahamika, baadhi yao akiwemo Emmanuel Okwi na kina Juko ambao wote wanaonekana nyuma ya picha yangu hii. Hii ikionyesha mfano dhahiri kwamba wanawathamini wachezaji wao katika kiwango wanachocheza. Tanzania na Uganda katika historia ya kukutana Jumamosi hii itakuwa ni mara ya 54. Timu hizi zimekuwa zikikutana katika michezo tofauti mingi ikiwa ni ile michuano hasa ya Challenge. Pia mwaka 1984 katika uwanja wa Nakivubo, Taifa Stars iliwahi kushinda magoli 3-1 ikiwa ni kama sehemu ya michuano inayofanana kama hivi. Lakini wachezaji wanaotajwa hasa hasa wa kuangaliwa ni Mbwana Samatta katika timu ya Taifa Stars na Emmanuel Okwi kwa timu ya The Cranes. Michuano hii ya Afrika katika kikao chake cha CAF mwaka jana kiliamua kuongeza timu shiriki katika michuano hii mikubwa barani Afrika kwa kuwa na timu 24 wakiwemo wenyeji Cameroon ambao ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Cameroon mara ya mwisho kuandaa fainali hizi nyumbani ilikuwa ni mwaka 1972, na safari hii michuano hii haitafanyika katika miezi ya Januari mpaka Februari, badala yake itafanyika June to July. Katika mitaa ya hapa Kampala kumekuwa na ushabiki mkubwa kuelekea mchezo huu muhimu, wengi wa mashabiki wakiwa na matumaini makubwa ya ushindi.
No, of course, I think Tanzania must lose because we are powerful.
Tanzania itapoteza mechi, Uganda itashinda kwa kuwa sisi ni wababe wa soka Afrika Mashariki.
We are powerful. Uganda egenda sobola okuwangula Tanzania olw'ensonga Uganda erina abazannyi abaliko n'amaanyi essaawa eno, omuli Okwi, omulimu ne Farouk Miya.
Uganda itaishinda Tanzania kwa kuwa tuna wachezaji wazuri kama Okwi, Farukumia. Washambuliaji hawa lazima wataifanya Uganda ishinde.
Mu maaso awo bayinza otambula bulungi ne basobola kuwangula Tanzania.
Na vipi kuhusiana na kocha wa timu ya taifa Emmanuel Amunike, anazungumziaje mchezo huu?
In football,
Katika soka haitakiwi kuruhusu nia au hisia ikutawale.
you don't allow the moment or the emotions to dominate you.
Kama unadhani nitakwambia nimekuja Uganda kupoteza, kiukweli sie tuko hapa kwa ajili ya kushinda.
If you want me to tell you we came to Uganda to lose, then from holistic perspective, maybe I'm telling you lies. We are here to win.
Wakati niko nacheza siku zote nilitaka ushindi.
And if you know me as a player, when I was playing, you know that I'm a player that I want to win always.
Kwa hiyo ya nyuma yamepita, tunakuwa tuangalie kilichopo mbele yetu na ndio ambacho mwalimu yuko nacho. Kwa hiyo tutaenda kesho katika mchezo mwingine na kujitahidi kupata matokeo mazuri katika mchezo mwingine ambao ni mpya kabisa.
Mpaka sasa hivi tumeendelea na maandalizi, na kwa kweli kwa maana ya siku ya Jumamosi ambayo tunaelekea kwenye mapambano ile ambalo ni mechi muhimu sana kama ambavyo Uganda wanavyoichukulia, kwetu sisi ni mechi muhimu sana na ni mechi ambayo tunahitaji kabisa iturudishe kwenye track, kwenye njia bora kabisa ya kuelekea kwenye qualifier hizi na namna ya kufanikiwa kuingia kwenye mashindano haya fainali zake mwakani. Kwa hiyo kimsingi timu iko tayari sana. Iko tayari sana na mwalimu amefanya matayarisho ya mwisho, matayarisho mengine ya kiutawala tumeendelea kuyafanya. Tumehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa ubalozi wetu hapa Uganda, na tumeendelea kushirikiana nao. Tumekuwa bega kwa bega kuanzia kabla timu haijafika, na tumetayarisha matayarisho ya timu kufika na mpaka timu imefika. Na timu iko salama na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kuwa salama mpaka tutakapomaliza hatua ya mwisho ya mchezo huu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunaweza kupata matokeo.
Philip Cyprian, Azam Sports, Kampala, Uganda.
Asante sana Philip Cyprian kwa taarifa hiyo kutoka Kampala, Uganda. Bwana Alhaji Ahmed Idi Mgoi anasema maandalizi yamekamilika. Bwana Mgoi amekwenda kufanya maandalizi mjini Kampala, Uganda, timu ya taifa ishinde, na amemalizia kwa kusema kwa uwezo wa Mungu insha Allah. Nasi pia tunasema insha Allah tutashinda. Naam, muda mwafaka sasa kuwageukia wachambuzi wangu kwa ajili ya kudadavua, kujaribu kujadili, kuzungumza, kujadiliana, kupanuana mawazo sisi pamoja na watazamaji wetu juu ya mada yetu kubwa hii ya leo na ambayo pengine inaweza ikawa pekee labda kama muda hautoruhusu, ya Taifa Stars nchini Uganda. Niko na Jemedari Saidi. Wa kwanza kabisa huyo bwana ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Umaarufu wake ulianzia Kariakoo United kule Lindi, lakini baadaye akapita mbali mbali, alifika mpaka Rwanda na Kongo kwenye kutafuta riziki kupitia miguu yake. Wa pili katikati hapo ni bwana Andrew Kingamkono kutoka magazeti ya Mwananchi, na mwingine ni kigogo wa Sports Emmanuel Mkama. Ndugu zangu, habari zenu?
Ah, fresh
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
kabisa kabisa.
Bila shaka. Mechi ya kundi L kati ya wenyeji Uganda na Tanzania, Taifa Stars, inafanyika leo mjini Kampala, uwanja wa Mandela, uwanja wa Namboole. Pale lile eneo ni Namboole, uwanja ni Mandela. Mechi hii kwa kweli imeteka hisia za watu wengi sana. Watu wanaamini sasa Taifa Stars iko tayari kurudisha zama za ubabe kwa Uganda. Lakini pia na Uganda nao wanaamini juu ya miiko yao, wanaamini wachezaji wao, wanaamini labda hawana mtu ambaye anawika Ulaya kwa kiwango cha Mbwana Samatta, lakini wana timu ya wachezaji walio tayari zaidi kuliko sisi. Kwenu wachambuzi wangu, tutarajie nini? Tutarajie mchezo wa aina gani? Kwanza nianze na mwenyewe na Jemedari Said, wewe ni mchezaji, ni mwalimu by professional, unaofahamu zaidi mpira kuliko wengine wote hapa sisi tulioko hapa. Hebu tutarajie mchezo wa aina gani kati ya Uganda na Tanzania katika eneo hili?
Yep, kwanza kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya miaka mingi imepita sasa, Tanzania kila ikicheza na Uganda tunakwenda kama underdogs. Hata mechi hii statistically sisi tunakwenda kama underdogs, lakini sijawahi kuona hamasa kama hii ambayo Watanzania wameipata, sio wale wanaocheza tu, lakini hata ambao wako nje ya kiwanja. Kwa muda mrefu tumekuwa tunapokwenda kucheza against Uganda tunakuwa tuko sio tu underdogs, lakini heads down, vichwa vyetu viko chini kabisa, tukiamini kwamba kwa vyovyote vile hata tukicheza taifa, na imetokea wanakuja taifa Uganda wanatufunga wanaondoka. Lakini kwa mara ya kwanza naona Watanzania ambao wanaamini katika timu yao, wanaamini kwamba tunaweza kwenda kushinda mechi. Kwa hiyo inatokana na nini? Kwanza aina ya mwalimu ambaye tunaye. Tuna mwalimu amewahi kuwa mchezaji mzaliwa wa Afrika, ijapokuwa sio East Africa, lakini amezaliwa ndani ya Afrika, amekuwa ndani ya Afrika, ameanza kucheza mpira wa ushindani akiwa Afrika, na bahati nzuri amewahi kuja na timu yake, nafikiri something like Zamalek, wakati anacheza Misri, amekuja kucheza na Young Africa. Mimi kwa kuzungumza naye kabisa, nikwambie tu Mahmoud, mimi nabaki kuwa Mtanzania wa mwanzo kabisa kuzungumza na Amunike juu ya ujio wake wa Tanzania.
Nakumbuka.
Tukutana naye mwaka jana mwezi Disemba Misri, tukazungumza, ndipo katibu mkuu naye akashawishika akasema bwana, zungumza na jamaa.
Misri.
Kwa hiyo tukazungumza, tukakutana na katibu, wakazungumza kilichoendelea, matokeo yake ndo mwalimu tunaye. Alizungumza, alisema kwamba amewahi kuja Tanzania, anaifahamu Tanzania. Kwa hiyo tulitaka mwalimu ambaye anafahamu mpira wa Afrika.
Amecheza Afrika, amebaki kuwa mchezaji wa kwanza wa Kiafrika kucheza Barcelona, maana yake kwamba amehama akaenda kucheza Ulaya, maisha yake yako Hispania, lakini anatufahamu wachezaji wa Kiafrika. Na ndio maana kwa kujua udhaifu wetu wachezaji wa Kiafrika, unaona alichoanza nacho, ameanza na discipline, amekataa wachezaji wa Simba ambao wamechelewa kuja kwenye timu. Ametaka tu kufikisha message kwamba mimi nawajua wachezaji wa Kiafrika, especially wale ambao hawajatoka kwenda kucheza nje. Wana imani ambazo wanaamini kwamba wako vizuri, lakini kumbe kwa sababu yeye alicheza Afrika akaenda kucheza nje, tofauti anaijua na anaiona. Hata kitendo tu cha kutoka Nigeria akaenda kucheza Misri kulikuwa na tofauti kubwa. Leo tunaona Himid Mao pia tuna tofauti naye na wakati anacheza Azam. Kitu cha pili ambacho kinatupa nguvu ni kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kucheza mchezo wa kimataifa mkubwa kama huu ikiwa na idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza nje. Hatujawahi kuwa na wachezaji wengi wanaocheza nje kama tulivyokuwa nao sasa. Tuna Himidi, tuna Faridi, tuna Chilunda, tuna Mbwana, tuna Ulimwengu, tuna Banda, tuna Msuva, tuna Hassan Kessy. Almost 9 players wanacheza nje, na siku zote tunaamini wachezaji wako wakitoka kwenda kucheza nje, tactically wanakuwa wameimprove. Tactical awareness yao inakuwa kubwa, na ndio maana mwalimu alitaka wachezaji wote wanaocheza nje aje awaone, iwe rahisi kwake yeye sasa kuanzia pale baada ya kuona wachezaji wa ndani. Na ni kweli kabisa, ukishakuwa umecheza mechi za nje za kimataifa nyingi, tunaona Msuva alivyo. Msuva mchezaji ambaye Young Africa sio tu alikuwa apewi thamani yake halisi, lakini pia alikuwa anafikia tu anatukanwa. Lakini mara ya kwanza alivyorudi kutoka Morocco, mechi yake ya kwanza alifunga magoli mawili na alionyesha improvement kubwa, na tunamuona Msuva akicheza Champions League anafunga kila leo, akicheza kule Morocco anafunga kila leo. Kwa kiasi kikubwa tactical awareness yake imekuwa improved kwa sababu anacheza na wachezaji ambao huwezi kuwapata ukicheza nao nyumbani. Mbwana Samatta alikadhalika alikuwa anacheza Mazembe, sivyo anavyocheza leo Europe, anacheza Belgiji, anacheza sasa tunamuona kwenye ma UEFA ndogo anafunga hat-trick, ameimprove. Ni mchezaji ambaye hata akitoka kutoka kwenye maumivu akirejea ni muda mfupi anarejea kwenye makali yake. Ulimwengu amekuwa kwenye maumivu muda mrefu, lakini naye amekwenda Al Hilal, yuko Sudani, sio Tanzania bado, bado ni nje, ana uwezo wa kutupa kitu kikubwa. Ndio maana mimi nasema, mimi pia naamini kutoka eneo la kiungo kwenda juu tuna watu ambao wanaweza wakakupa kitu chochote ambacho mwalimu anakitaka. Sio siwaamini watu waliopo nyuma. Kuna Aggrey Morris, kuna Abdi Banda, kuna Kesi, pamoja tutawakosa wengine ambao hawapo, hatuwezi kuwazungumzia wasiokuwepo. Tunazungumzia kitu tulichokuwa nacho. Hamadi Kibindoni, silaha iliyo mkononi. Hatuwezi kuzungumza na mtu ambaye sio sehemu ya timu. Kizuri ni kwamba kuna kitu atajifunza, lakini mwalimu amesema ni sehemu ya timu. Lakini kwa mchezo wa leo mimi naamini Uganda wakituchukulia vile kama washabiki tulivyoona hapo wanazungumza, wako kwenye eneo la kupoteza, kwa sababu na sisi tumeimarika sana, sio Tanzania ile ambayo ilikuwa inafungwa goli 5 na Uganda, kwa sababu wametuzoea kusema kweli Uganda. Na tukio la mwisho kabisa la kutuhuzunisha ni namna Uganda walivyofunga kwenye under 17 hapo. Na haya ndio matukio ambayo yalikuwa huko nyuma yanatokea kila leo, na watu pekee ambao walikuwa wanatuokoa, tuwe wazi, walikuwa ni Twiga Stars, kutana na Uganda, kutana na Sudan, watufungia tu wanavyotaka wenyewe. Lakini sisi pia kwa mara ya kwanza, in whichever case ikitokea hata kupoteza, sio kule ambako tumekuwa tunafungwa alafu wote tunakuweka vichwa chini kwamba Uganda bwana si hatuwawezi. Kwa Taifa Stars hii ya leo na aina ya mwalimu tuliokuwa naye, tunahitaji muda kwa mwalimu, lakini naamini ni mechi ambayo inaweza kwa kiasi kikubwa ikatupa matokeo.
Asante Jemedari kwa maelezo yako marefu na yenye kujitosheleza. Bwana Andrew Kingamkono, ukitazama vikosi vya timu zote mbili vya sasa, kikosi cha Uganda na Tanzania, unaona nini kwenye mechi hii? Ushaona wachezaji hawa Uganda walioitwa ni hawa, najua wewe ni mhariri, umekaa umepitia kikosi, hali kadhalika na wa nyumbani unajua. Unaona nini kwenye hii mechi Bwana Andrew?
Ni mechi ambayo itaja ufundi na makosa madogo madogo sana ya kimchezo ndio ambayo yataamua matokeo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata Waganda wenyewe pamoja wana wachezaji wao wengi, lakini kuna wachezaji ambao wameitwa kule hawajacheza kwenye timu, hawana clubs. Kama ukiangalia beki wao yuko wanamtegemea, amekaa muda mrefu Simba hajacheza, alikuwa yuko nje. Kiungo wao Aucho Haridi na mwenyewe wanamtegemea sana, na hata wenyewe wanaainisha kwamba mechi ile itakuwa beto sehemu tatu. Itakuwa beto ya Juko na Samatta, itakuwa beto ya nani Emmanuel Okwi na Aggrey Morris, itakuwa beto ya Himid Mao na Ucho. Na pamoja wanasema kwamba Wanaamini sehemu pekee ambao wao wana nguvu zaidi ni kwa Okwi na Aggrey Morris, kwa sababu wanaamini Okwi anaijua Tanzania na anafunga sana magoli mengi Tanzania. Kwa hiyo tumaini lao pekee wameliweka kwa Okwi. Na kwa hiyo kama sisi tutaenda vizuri kwa kucheza kwa kujiamini. Naamini wachezaji wamekaa vizuri, wanaelewana, watamsikiliza kocha, wakifuata maelekezo ya kocha nini wanachotakiwa kufanya. Kwa sababu Waganda unajua ubaya wao wanachotufanyaga sisi, wanatuacha sisi tucheze mpira afu wao wanatufunga. Kwa sababu sisi wanajua sisi tunapenda sana kukimbia. Kwa hiyo tukienda mbele bila mpangilio kama timu yetu ya vijana ilivyofanya siku ile hapa, waliachwa wakacheza mpira wakaenda wale wakaja kufunga. Kwa hiyo nadhani kocha itabidi aangalie mbinu zaidi za kujilinda kidogo, lakini akishambulia kwa kuvizia ili tuweze kupata matokeo.
Asante sana Andrew Kingamkono kwa maelezo yako hayo. Ni wakati wako sasa Bwana Anwar Mkama, na wewe tukusikie upande wako kuhusu mechi hii. Tutarajie nini kutoka kwa kocha mpya wa Taifa Stars Emmanuel Amunike, ambaye hii ni mechi yake ya kwanza kabisa tangu achukue mkataba tarehe 6 mwezi Agosti, kufuatia kuanza kutongozwa kupitia kwa Jemedari Saidi.
Kwanza tunamshukuru Jemedari ametuletea kocha, kwa sababu naye kwenye mchakato kama ulivyosema, mchakato tunamshukuru kwa mengi, lakini hilo ni la msingi kwa sababu
Jemedari tunamshukuru kwa mengi tu sisi.
No, shukuriwe mimi bwana, uliomleta kocha ni viongozi wangu bwana. Sisi tulizungumza tu.
amechochea. Yani katika mchakato, kama nimetumia neno mchakato, kwamba katika ule mchakato yeye pia alihusika kwa namna moja au nyingine. Lakini leo kitu ambacho cha muhimu kabisa ambacho tunategemea kwa Amunike, kwanza mimi naona wachezaji watacheza kwa ari kubwa sana. Kwa ari kwa sababu wanataka wamshawishi. Unajua unapokuwa na kocha mpya alafu wachezaji wanaanza kucheza, lazima mpambane kuhakikisha kwamba tunataka tumpendezeshe ama tumfurahishe kocha, lakini pia Watanzania, kwanza ni Watanzania, lakini pia hata kocha kutafuta namba ya kudumu. Na tunafahamu Amunike na lazima apambane kuhakikisha kwamba naye anaweka rekodi. Katika kumbukumbu zangu kama sikosei, kocha ambaye pia naye alipata mechi ya kwanza na kaenda Uganda, labda tutasahihishana. Nakumbuka ni Oliveira pia kocha Mbrazil alikuja hapa. Alivyoingia naye mechi Uganda, na nakumbuka katika ile mechi akamweka Juma Amir beki tatu au mbili, beki mbili.
Mbili.
Ilikuwa ni kama hivi hivi mazingira haya. Kocha amekuja Brazil, tukaenda kucheza na tukafunga goli 2-0. Lakini leo tunategemea kitu tofauti.
Na Mkwasa pia. Na Mkwasa naye alipewa timu mechi ya kwanza na Uganda.
Na Mkwasa alikuwa
Walitoka kupigwa 3-0 na Zanzibar kule, wakaja anafikia mechi ya marudiano, wakaenda wakatoa draw 1-1, goli anafunga John Bocco.
John Bocco.
Na huyo ndo Mtanzania wa mwisho kufunga goli kwenye ardhi ya Uganda, ardhi ya Uganda.
John Bocco Adebayo.
Sio Mtanzania mwisho kufunga Nambole. Wa mwisho kufunga Nambole Amri Kiemba, tunapigwa goli 3-1. Kiemba alipewa pande moja maridadi na Mrisho Ngassa katika ubora wake, akatupa kwenye kamba Nambole. Kwa kuna vitu viwili nimekuhadithia hapa.
Sawa.
Nimekuhadithia Mtanzania wa mwisho kufunga kwenye ardhi ya Uganda ni John Bocco
Lakini akiwa na timu ya taifa.
Na mwingine kufunga.
akiwa na timu ya taifa.
Kwa sababu Azam juzi wamekwenda na Watanzania na wamefunga.
Sawa.
Asante sana. Tunakushukuru kwa mengi Jemedari.
Kwa hiyo point yangu ni kwamba lazima la kwanza ni wachezaji kumshawishi kocha kwamba sisi tuna uwezo, tunaweza tukacheza, lakini pia la pili tunategemea tuone mfumo wa Amunike. Tumezoea Tanzania sisi ni watu wa kuchezea mpira na pia huo ni mfumo pia hata Nigeria wanautumia, wanauchezea mpira, wanaanzisha mashambulizi kuanzia ya nyuma mpaka golini. Sasa tunategemea je, huyu kocha Amunike ataanza na mfumo huo? Lakini pia Amunike ametoka Barcelona kumbuka, na ana aina mfumo huo, lakini pia ametoka Ulaya, amefundisha pia Ulaya na pia timu ya taifa ya vijana ya Nigeria.
Ametoka Barcelona.
Kwa hiyo ni aina mfumo huo ambao tunategemea tuone kwamba je, kocha ataanza na mfumo huo. Lakini kitu ambacho naamini atakuwa ameusoma Uganda, kwa sababu Uganda siku zote tegemeo lao ni katika safu ya kiungo. Kiungo wakabaji na wale washambuliaji kina Hassan Wasswa, kina William huyu ambaye anacheza sasa hivi Bate Borisov, lakini pia kuna wachezaji wengine kama Aucho amemtaja hapa, Halidi ambaye amemtaja hapa Kinga. Kwa hiyo sasa hawa wote ukiwaona ni tegemeo lao, wanategemea kwamba Tanzania tuchezee mpira tunyang'anye, kwa sababu wako vizuri 50 kwa 50 kwa wachezaji wa Tanzania na wao wamekuwa wakitushinda miaka ya nyuma, lakini wanategemea kwamba wanaweza katuwini hivyo. Kwa hiyo naamini Amunike leo anaweza akaweka nguvu zaidi katika safu ya kiungo ili tuweze kuibuka na ushindi. Na nimeangalia hata kama alivyosema hapa Kingamkono, wanamwangalia sana kwa sababu wanajua anacheza Misri, anacheza na Hassan Wasswa, wamemfuatilia sana na mchezaji huyu Milimao na wanamuona ni mmoja kati ya viungo wazuri sana. Lakini kwa mara pia ya kwanza Tunaenda katika mechi na Uganda, star wa mchezo anatoka kwetu, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wa Uganda hakuna mtu ambaye anacheza katika ligi katika klabu kubwa ambayo klabu imefanya vizuri katika michuano ya Ulaya zaidi ya Mbwana Samatta. Faruk Mia anacheza Croatia, klabu yake bado ni Bate Borisov anacheza huyo William Luo, lakini bado pia hajafanya vizuri sana. Kwa hiyo wanatazama katika jicho tofauti sana katika michuano hii. Lakini kingine ambacho naona pia sisi tunaweza tukapata ushindi ni siri nyingine, ni kocha Sebastian Desabre, kocha huyu wa Uganda bado hana uzoefu sana, ana umri mdogo, japo amefundisha mechi katika nchi kadhaa Afrika, lakini bado hana, sio kama Micho. Micho alikuwa anatufahamu vizuri sana. Micho ametusumbua sana kwa sababu analifahamu soka la Tanzania. Huyu bado alifahamu soka vizuri la Tanzania na ndio kwanza ameishika timu, hakufanya vizuri katika michuano ya CHAN. Kwa hiyo bado mimi naamini pia hata Uganda katika benchi la ufundi hawapo sawa sana katika hilo, lakini naamini kocha Amunike tutategemea mengi kutoka kwake na hasa katika swala zima la ufundi.
Nashukuru sana Anwar Mkama. Si Micho, hata Bobby alipokuwepo walitusumbua pia.
Ametusumbua sana. Bobby Williamson naye ametusumbua sana.
Lakini kumbuka kuelekea CHAN 2009 tulitumia mabega yao kupanda kwenda Ivory Coast.
Naam, sawa.
Ndio mambo ya mpira yako hivyo.
Ya, unajua Mamudu, sorry hapo. Unajua kwa nini tulitumia mabega yao kwenye chani kupanda? Kwa sababu tulikuwa tunacheza chani inakutanisha wachezaji ambao wote wanacheza ndani. Sawa. Tunapokuja kwenye level hiyo, sisi na Uganda, Kenya, sio nani, we all the same. Mtu wote anaweza akapita. Tofauti iliyokuwa inatupata sisi ni kwamba hatukuwa na wachezaji wengi wanaocheza nje.
Sawa sawa. Umesema Sebastian Desabre, kocha Mfaransa huyu wa Uganda, hana uzoefu. Naona ni mwalimu mzoefu, si mwalimu mdogo, na sioni kama anatofautiana sana kiumri na Amunike.
Umri wake miaka takriban 42, na ukiangalia uzoefu wake nilikuwa nasema kwamba amefundisha klabu kadhaa, amefundisha klabu pia za sasa za Afrika. Lakini si kwamba huwezi kumfananisha labda na CV kama labda ya Micho, amefanya mambo kubwa sana katika nchi za Afrika hizi. Bado anakuwa na nadhani anajifunza, na si kocha mbaya, lakini kwa soka la Afrika bila shaka umenielewa.
Asante, nimekuelewa. Nilihitaji eneo hilo tu niweke sawa kwa sababu kwa faida yetu sisi hapa studio na watazamaji wetu pia.
Naam.
Bwana Jemedari Saidi, kufahamiana kwa wachezaji wa hizi timu tangu wanacheza mashindano ya vijana, mashindano ya CECAFA haya na kwenyewe kunaingiza nini kwenye mchezo wa leo? Na wanafahamiana sana wachezaji kutoka level za vijana, CECAFA, mashindano kama utakumbuka Mbwana Samatta mwaka 2013 kule Kenya amecheza mashindano haya, na wengi kati ya waliopo sasa hivi walikuwepo kina Kevin Yonda, na wameendelea kukutana tangu ngazi za vijana
Kufahamiana, yep, kila kitu kina faida na kina hasara zake. Ya, kwa sababu faida ni kwamba unaweza ukajua Samatta huyu tangu namuona akiwa tunacheza katika mashindano level ya chini, unajua mbinu zake. Lakini hasara ni kwamba kama alikuwa anakusumbua tangu huko na unamuona ameimprove sasa anacheza club kubwa, utakuwa kwenye pressure kubwa pia kwamba huyu ninayemuona kweli ndo Samatta. Sasa kama anafanya vile anavyofanya akiwa huko, leo hapa itakuwaje? Lakini mimi nikwambie kitu yamezungumzwa hapa, kuna neno moja ambalo nimelipenda kidogo limezungumzwa juu ya ushindani wa maeneo ya watu watakaoshindana, wakina Okwi na Agre, Imidi, na namna ambavyo Kingamkono amesema kwamba Uganda walikuwa wanatuacha sisi tucheze mpira alafu sisi wao wanatufunga. Akachukua na mfano wa kweli wa under 17 iliyopita. Kwenye kucheza sisi tulicheza, Uganda wakatufunga. Lakini unajua football has changed. Tena has changed a lot. Sisi bado tuko katika kuamini vitu ambavyo vimepitwa kwenye modern football. Sisi tuna wachezaji hapa Tanzania kwenye ligi zetu tunawaamini na tunawapenda sana, lakini kwenye modern football wachezaji hao hawawezi kwenda sehemu yoyote wakaibuka vinara. Kwa mfano ukitaka katika hali ya kawaida mchezaji kama Himid Mao, mimi unajua wakati nikiwa sorry nitoe tu kama mfano, nikiwa kiongozi wa Azam, manager, kuna mtu aliwahi kuniandikia message SMS na ninayo mpaka leo kwenye WhatsApp, I mean kwenye Facebook, akanambia mnatunza watu ambao hawana uwezo. Mtu kama Himid Mao hawezi kucheza timu kama Azam tena, kataja Himid Mao na Mwaikimba hawana uwezo. Lakini kwa sababu gani? Tanzania tuna aina yetu ya uchezaji ambao tunaipenda. Wachezaji wanaokaa sana na mpira na ana mambo ambayo yamepitwa na wakati, sawa, kwenye eneo la kiungo.
ya kupaka rangi mpira.
Lakini leo Himidi anabaki kuwa ndo kiungo bora. Himidi anacheza nje ya Tanzania na watu wanamwamini, na mwalimu anataka aina ya wachezaji Yahimidi wachezaji wanaopambana. Ndio Uganda, ndivyo Uganda walivyo. Ukiwaona wanavyocheza hivi hawafurahishi. Sisi hatufurahi, lakini wao ndio wanaokuwa kwanza kukufunga. Hata hapa Tanzania tulifurahisha kwenye under 17, lakini Uganda walishinda magoli 3. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo, na mwalimu hataki hivyo vitu kwa sababu yeye amecheza, huo ni mpira wa Kiafrika na hasa Afrika wa Afrika wanaocheza nyumbani. Kwa mimi niseme tu kwamba Mahmoud umeniuliza juu ya kufahamiana kwao, kuna faida. Kuna faida kwa timu zote mbili, na sisi tunawafahamu madhaifu ya Juko yanafahamika, eneo lao la ulinzi, lakini tunafahamu maeneo yao yapi ni imara. Kwa mfano, tunafahamu kwamba eneo lao imara ni ushambuliaji kwa kupitia Emmanuel Okwi. Lakini Okwi huyu sio Okwi yule ambaye tumekuwa tukimuona siku zote. Na kwa sababu kwa mara nyingi au kwa muda mkubwa katika akiwa kiwango chake, katika kiwango chake bora amecheza Tanzania, amecheza na mabeki hao akina Aggrey Morris. Aggrey Morris kucheza na Okwi sio mara ya kwanza leo, wameshakutana na wametukana mpaka kwenye tukio ambalo Aggrey alifungiwa baada ya kumuumiza Okwi, lakini tangu Okwi akiwa bora mpaka sasa ubora unapungua, anacheza Tanzania na Watanzania wanamjua. Kwa tuna faida naye pia kwenye kumkaba, tuna faida naye kukujua udhaifu wake. Unajua kwenye mpira Mamudu, unacheza na mtu ambaye unajua udhaifu wake huyu akawi kukasirika. Udhaifu wake huyu ukimpiga chenga anapotea, ukimgonga mara mbili anapotea. Kwa hiyo watu sisi wa Tanzania tuna faida kubwa kwa eneo la kwamba tuna watu ambao Juko huyo kama Okwi wamecheza au wanacheza Tanzania. Sisi hatuna Mtanzania anayecheza Uganda atakayecheza mechi ya leo. Kwa hiyo kuna madhaifu mengine ni mpaka mtu uishi naye kwa muda mrefu, sio tu kwa kumuona mechi moja au mbili kwenye tournament, labda mkukutana kwenye kucheza, lakini mtu mnacheza naye kila siku, mnajua kwa wachezaji waliokuwa Simba, waliokuwa Yanga, na Okwi bahati nzuri alicheza Young Africa, amecheza na wachezaji wengi wa Tanzania, wanajua madhaifu yake. Mimi mpaka hapo naamini kwamba sisi tuko katika pointi ambayo tunaweza tukafaidika na kujuana kwetu kulikoni wao.
Asante sana Mwaji Medali Saidi. Lakini ni kweli Emmanuel Okwi unasema kiwango chake kimeshuka
Yashua Emmanuel Okwi ambaye alikuwa
kwa takwimu, kwa muonekano kwa work rate yake uwanjani, tuseme work rate.
takwimu unazungumzia, maana yake ukitaka kutaja takwimu utazungumzia magoli, kwamba kwa mara ya kwanza tangu miaka yote amecheza Tanzania, last season ndo amekuwa mfungaji bora, lakini siku zote alikuwa anacheza, alikuwa hafungi kwa kiwango kikubwa, yani kwa magoli mengi, lakini alikuwa anasababisha magoli mengi.
Kwa takwimu za msimu uliopita ambazo tunazizungumzia, maana yake kiwango chake kimepanda kwa kuwa misimu iliyotangulia hakuwahi kuwa mfungaji bora.
No. Kuna tofauti ya kuwa mfungaji bora na kuwa mchezaji bora. Luka Modric sio mfungaji bora, lakini ndiye mchezaji bora.
Asante Jimmy. Asante Jimmy. Jina lingine ni Jimmy. Najua ndio Jimmy. Jimmy sio bora ni tu peke yake, hata Jimmy Jemedari yupo. Sasa bwana Andrew Kingamkono, umemsikia Jemedari Saidi, na kwa kweli kwa ujumla wa Tanzania wanamwangalia Emmanuel Okwi kama mchezaji tishio kwao.
Naam.
Wewe kwako unalizungumziaje?
Okwi
Okwi. Okwi mtoa roho.
ni goal getter. Okwi analijua goli.
Na anawaburuza, anawalisha nyasi sana tu.
Na hiyo ni sifa yake.
No.
Huwezi kumnyang'anya hiyo sifa kwamba Okwi analijua goli. Pamoja
Nani Ponga Lema sio? Anaanza kulia leo.
anaweza akaanza Polongolema au hajataja bado.
Kikosi kimetajwa bwana. Kama kikosi kijatajwa, unajuaje kama anaanza Ngalema bwana?
Na unaona?
Hawa sasa ni kesi.
Si kila anayetajwa kwenye timu anatajwa kwenye kucheza.
Anauliza.
Kwa hiyo Okwi ana haki ya kutisha kwa sababu Okwi anajua kufunga. Na msimu uliopita ukizingatia alikuwa kwenye kiwango bora, japokuwa msimu huu ameanza kidogo, ameanza taratibu na labda na majeruhi yanamsumbua sumbua, labda hiyo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuwa kinatubeba kwa mchezo wa leo, kwa sababu hajapiki kwenye ile fomu yake ambayo alianza nayo msimu uliopita. Msimu uliopita alianza ligi kwa kishindo sana na Dar es Salaam alifunga magoli mengi kuliko sehemu yote. Kwa hiyo nadhani hayo mapungufu yake kidogo na huo injury yake inaweza ikatusaidia sisi kwenye mchezo wa leo, japokuwa akiwa kwenye timu yake ya taifa anaonekana kuwa bora zaidi kuliko hata anapokuwa na Simba, kwa sababu kwenye timu ya taifa anafungaga magoli mengi, anawasaidia sana Uganda. Kwa hiyo nadhani bado beki Aggrey Morris, Abdi Banda wanabidi wamwekee jicho la ukaribu zaidi jamaa, kwa sababu anajua kufunga, anajua kutumia nafasi moja atakayoipata, uzembe mmoja yeye anawahukumu. Kwa hiyo tuna haki ya kuendelea kumhofia kwa sababu ni mchezaji anayetujua na analijua goli.
Lakini unajua kwamba Taifa Stars ina beki anaitwa Cotton Juice.
Unajua ni Mahmoud, sorry, mimi niingie kidogo. Unajua mara nyingine ukiangalia unakwenda sisi sote tunaenda taifa, eh? Saa zingine unajua ukiangalia aina magoli yanayofungwa hayategemei sana mtu kuwa yani una uwezo wa kiwango cha juu. Tuna Tuna Watanzania au mabeki wa Kitanzania wanafanya makosa mengi mno. Especially hizi timu ambazo ni za kawaida kawaida ama
Makosa ambayo walifanya hata mabeki wa Al-Masry.
yani of course, no.
Tukubali huyo mtu bora.
Kwenye high level makosa yanafanyika. Mimi nazungumzia kwa level yetu. Unajua leo is an international game, sawa? Hata namna yake ya uchezaji ni tofauti na mechi zetu za ndani. Officiating kwa maana ya marefa watakavyokuwa wana rule ni tofauti na tunavyokuwa hapa kwetu. Hapa kwetu unaweza kumpiga mtu labda saa zingine kwa udhaifu wa marefa. Unaona marefa wamefungiwa, wameondoshwa, wakaona kama ni kitu cha kawaida, lakini at international level kuna aina yake ya uchezaji, hata marking unavyotakiwa kuifanya. Lakini mimi nasema tuna udhaifu mkubwa sana kwa wachezaji wetu wa ndani kwenye marking.
Sawa jemedali, nitarudi kwako na tunakutegemea sana. Kwa hivyo tusikuchoshe. Kuna mambo mengi tutataka kutoka kwako. Anwar,
Naam.
kuwapata kwa pamoja hawa wachezaji Simon Msuva, Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu na wote wakiwa fiti, hii inaleta nini kwenye timu yetu?
Inaleta chachu sana ushindi Bin Zubeiry. Ukiangalia hawa ni wachezaji ambao hatari na tumeanza kuliona hilo katika mechi ya DRC kama unakumbuka, japo Thomas Ulimwengu hakuwepo katika ile mechi, lakini ukimwangalia, nimemfuatilia sana Thomas Ulimwengu, hakucheza ile mechi kwa sababu alicheza kichwa, alicheza kama nadhani
Alicheza, aliingia na DRC, aliingia
Yapo.
hakuitwa kabisa kwenye
Hakuitwa.
hakuwepo.
kikosi, hakuwepo.
Ulimwengu bado alikuwa
So alikuwa bado
Kwa majeruhi
ana haha.
majeruhi na nakumbuka alicheza Kichuya, Msuva na Samatta katika forward line yetu ya Stars. Ukiangalia ile sasa wanavyocheza hivi sasa, nimemfuatilia sana Ulimwengu anacheza Al Hilal, ni mtu ambaye analifahamu goli. Yaani akiwekewa magoli yake ukiangalia mengi amefunga ndani ya 18. Kwa hiyo unajua kabisa ni mtu ambaye analijua goli lilipo. Sasa una Samatta ambaye tumeona juzi amefunga goli zuri sana kule Denmark katika michuano ya Europa, na una Simon Msuva ambaye katika michuano ya klabu bingwa ya Afrika na, basi timu yake bahati mbaya tu haikuweza kufuzu, lakini goli 6.
amefunga yeye mwenyewe amefunga goli 6.
Sasa una forward line kali sana ambayo inaenda kukutana na beki ya Uganda. Licha kwamba Uganda na wasifu kitu kimoja, amesema hapa Kinga kwamba hawa watu wengine hawana timu kina Khalid Aucho, lakini Uganda ni watu ambao wana kitu kimoja kinaitwa ari na uzalendo kwa timu yao ya taifa. Unapomwona yupo Simba Emmanuel Okwi hajacheza mechi kadhaa kwamba huyu ana majeruhi, anapokuwa timu ya taifa anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Na sasa na vile na Khalid Aucho. Kwa hiyo tuna safu kali sana ushambuliaji ambao naamini kocha leo anaweza akawachanganya vizuri hawa, alafu akamweka na chipukizi Shabani Idi Chilunda ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa mara kama tulivyosema, kwa mara ya kwanza pia Tanzania inaenda na forward line kali sana, na naamini hawa wanaweza kufanya vizuri. Mimi wasiwasi wangu tu ni kwamba wale sasa wanalishwa mipira. Nani ambaye atakaa katikati pata atakuwa anawalisha mipira, atakuwa anatengeneza nafasi? Naamini pia kocha anaweza kaliangalia hilo kwa sababu tunajua sawa Himid Mao kikosi hakijapangwa, lakini endapo Himid Mao akicheza, je, Himid Mao anacheza na nani? Kwa hiyo kupata goli sina shida. Uwezo wa kupata magoli tunao kwa sababu tuna watu ambao wanalifahamu goli. Tuna watu ambao wanaweza wakaliwa katika lango la Uganda katika pressure wakati wote wa mchezo. Kwa sababu hata kama ukimweka leo Thomas Ulimwengu akicheza kulia ama Thomas Ulimwengu akicheza katikati ama Samatta akicheza pembeni, bado ana nafasi kubwa sana kuliweka lango la Uganda katika hali ya pressure sana na kuleta kutupa magoli, kwa sababu ni mechi muhimu ambayo ni lazima sisi tushinde, kwa sababu hao wenzetu wameshashinda mechi ya kwanza na Cape Verde. Sisi tunahitaji pointi 3 leo muhimu sana.
Asante. Najua itakuwa vigumu sana tukisema tutaje kikosi cha Uganda, probably lineup ya Uganda nikisema niiombe kwetu sisi itakuwa ni vigumu kwa sababu hatujui Uganda kwa sasa wakoje na wanakuwa wanachagua gani, lakini haitakuwa ngumu tukiomba probably lineup ya Tanzania, si ndio?
Haiwezi.
Inategemea kwangu mimi.
Na nianze na wewe mwenyewe bwana, kwa sababu wewe ni mwalimu, ni mchezaji, unafahamu zaidi. Hebu tupe probably lineup ya Tanzania.
Siko kwenye nafasi Mahmudu ya kusema kikosi kwa sababu ya mambo mawili. No. Ngoja ni clarify kwanza. Of course naweza
Nimeshakuelewa. Hebu tupe probably lineup ya Tanzania.
Nani labda anaweza kufikiria kocha anaweza kumwanzisha kipa labda Aishi Manula kwa sababu ndo kipa wetu bora sasa hivi, na pembeni atamwanzisha nani Gabriel Michael na Kesi.
Gabriel Michael.
Guardian.
Gadiel Michael.
Gadiel Michael na Kesi kulia na kushoto, kwa sababu hao wana uwezo wa kushambulia kutokea pembeni.
Guardian.
Katikati.
Alafu katikati namuona Banda na Agrey Morris ambao atakuwa anawalinda nyuma pale, atakuwa Himid Mao. Huku pembeni anaweza kumfikiria Msuva akatokea kulia. Namba 8 namuona Frank Domayo kwa sababu ana uwezo wa kupitisha pasi ndefu na pasi fupi na ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo 9 Captain Bwana Samatta, 10 anaweza kucheza Ulimwengu, na 11 naweza nikaanza na Faridi. Hiyo tunakwenda kushambulia mtaka goli.
Asante sana. Kwako wewe Anwar Mkama, lineup yako tarajiwa?
Tofautiani sana na nani kwenye safu ya ulinzi sawa, naungana kabisa na Kingamkono, lakini katika safu ya kiungo naona kabisa pale Domayo anaweza akatoka, ama Domayo akiwepo basi ataongezeka Mudathiri haya, kwa sababu kocha atataka kudefend zaidi, kuzuia mashambulizi, na hasa katika kipindi cha kwanza akiwasoma Uganda, na baadaye kipindi cha pili ndo aje kushambulia. Lakini Faridi simuoni kama akicheza leo, kama Faridi simuoni. Kwa hiyo nikimtoa Faridi na maana nitamuingiza pengine sasa Domayo ili niimarishe safu zaidi ya kiungo, kwa sababu nitahitaji kiungo ambaye anaweza kakaba, lakini pia anaweza kashambulia. Japo Faridi naye sidhani kama kocha amemwangalia sana Faridi. Kwa hiyo simtazami kama Faridi kabisa kwanza, lakini namtazama Faridi kama akitokea benchi kwenda kuimarisha. Maana tunasikia sasa hivi anacheza kama kiungo mkabaji, kwenda kuimarisha nafasi ya kiungo. Lakini pia nategemea pia Chilunda kipindi cha pili. Kwa hiyo ukiangalia nategemea kocha akiimarisha zaidi idara ya ulinzi ya kiungo, kujaza viungo wengi ili kuzuia mashambulizi ya Uganda, kwa sababu lazima ataingia na pressure kubwa ya kutaka kutuchanganya, kupata goli mapema na wamalize mchezo mapema. Kwa hiyo tofauti yangu kidogo ndio hiyo, lakini safu ya mbele Ulimwengu, Msuva naona kabisa watacheza na Samatta.
Asante Anwar. Jemedari, hawa mabwana hawajatofautiana sana.
Yep.
Wote hawampi nafasi Kevin Yondan katika mchezo wa leo, na wote kama ulivyowasikia kidogo tu bwana amemuingiza Mudathiri Yahaya, huyu bwana hajamuweka Mudathiri Yahaya.
Mudathiri ya
Unadhani kwa nini hawa mabwana wawili hawa wamefikiria hicho ndo kikosi kinachoweza kuanza? Unadhani kwa nini?
Kwanza statistically, na unajua timu yoyote kwa mfano hii ya taifa au hata kama ukiwa na club unapanga wachezaji kutokana na performance, current performance. Naamini kwamba wanaamini currently hao ndio wachezaji ambao wana perform vizuri kwenye timu zao. Kwa hiyo na kwa sababu ligi imeanza Mahmudu, takriban wapo waliocheza mechi tatu, wapo waliocheza mechi mbili, na hizi mechi za kirafiki watu wanaoangalia, wengine mechi moja.
Wengine mechi moja
Young Africa wamecheza mechi moja, si ndio? Nataka kusema hao eh? Kwa hiyo maana yake itakuwa wenyewe tu ndio wamecheza mechi moja. Kwa hiyo Yanga naam, Simba wamecheza mechi mbili.
na Simba mechi mbili.
Mbili.
Okay.
Simba wamecheza mechi mbili, wamefunga goli tatu na zote kafunga Kagere. Sawa. Kwa hiyo kilichopo hapo ni kwamba hao ndio wachezaji wetu wanao perform kwa sasa. Walioko nje sio tunawaona kwa kupitia TV tu, lakini kwa sababu dunia imekuwa kama kijiji tunawafuatilia. Leo huyu kacheza, na ukicheza muda mrefu kwa consistently manake una kiwango kizuri. Kwa hiyo ndio maana hawajatofautiana sana na wao. Wapo ambao wanacheza kwenye vilabu vyao tunawaona hapa Tanzania, lakini ukimcompare na mtu mwingine unakuja kuona kwamba huyu ana kiwango cha chini kidogo, huyu ameraise, ndio maana wamewaweka.
Sawa sawa, Jemedari
Na Yonda ni hatujamtaja kwa sababu Yonda ni hayuko na timu. Hajaenda Uganda Yonda.
hajaenda
Hajaenda Uganda. Yonda ni ameachwa.
Yaani yuko majeruhi, ana matatizo, alipata injury ama majeraha wakati wa mazoezi. Na mechi pia.
kambini, alikwenda lakini haja.
Kambini alikuwepo.
Alifanya mazoezi siku ya mwisho timu inaondoka yeye akaachwa.
Aha, kaka. Sio nidhamu lakini.
So ni sawa.
Sawa sawa. Hili la Yondani, tuzungumzie la Yondani kwako wewe kabla sijauli kwa Jemedari. Mara ya mwisho tunashinda goli 2-0 dhidi ya DRC. Yondani alicheza kwa kiwango kikubwa, alisifiwa sana. Watu walimsifu sana. Hata sisi tulimsifu, tukasema uzee unamuijia vizuri. Anakosekana leo. Sasa safu ya ulinzi pale itakuwaje?
Yaani Yonda ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri. Kati ya mabeki wetu wa saizi kizazi hiki, Yonda ni mmoja wa beki wazuri sana ambaye anaondoka, lakini bado yuko kwenye kiwango kizuri. Lakini bado uwepo wa Agrey Morris unasaidia kufunika pengo lake, kwa sababu Yonda ni mzuri kwenye control pia na kuanzisha.
Unafahamu vizuri rekodi ya Agrey Morris timu ya taifa na matukio yake.
Ni unajua Aggrey Morris mimi kwa nini namuona leo anafaa? Kwa sababu Uganda wana watu wenye nguvu. Umeona eh? Alafu Banda ni mtu ambaye ana skills sana. Ni mtu ambaye yuko soft, yani beki ambaye kwa hiyo unahitaji kuwa na mtu ambaye kidogo anaweza kusukumana na watu. Kwenye mechi kama hii unaweza kuona faida yake. Pamoja kwamba nani Aggrey anaweza kuwa na rekodi mbaya kwenye timu ya taifa, labda kadi nini, lakini ni aina ya uchezaji wake, ni mtu ambaye anacheza tough. Na tunahitaji mtu anacheza tough ili kuweza kusukumana na wale jamaa pale leo pale golini. Hivi hivi ukimtegemea Banda peke yake, ukimwekea labda na Dante, bado kuna usofti fulani utakuwepo ambao wale jamaa wanaweza kuutumia kwenye mipira ya juu, wakatufunga kwenye mipira ya juu. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi sana tuna tatizo sana la kufungwa kwenye cross, kwa sababu mabeki wetu wengi hawako tough kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo ukiwa na Banda ambaye ana skills na yuko soft, alafu unakuwa na mtu kama Dante, bado unakuwa hujaibalance beki yako. Lakini ukiwa na mtu kama Aggrey Morris ambaye ana nguvu, unakuwa umebalance, kwa sababu unachukua zile skills za bwana, atakuwa anafuta makosa yale ya Aggrey Morris. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wake Aggrey Morris na Banda utawasaidia sana Stars.
Asante sana kwa maelezo yako hayo Bwana Andrew Kingamkono. Kwako Anwar Mkama, unadhani kwa nini Andrew Vincent Dante hafikirii kwenye mchezo wa leo, wakati tunamfahamu ni mahiri sana wa kuruka na kutibua mipango ya juu na kitu ambacho ndo uchezaji sana wa Uganda wanategemea kuingiza mipira mingi, mipira mirefu, na ndo staili yao, na kama wanavyosema nyinyi chezeni mpira, wao wakipiga pasi zao ndefu kiingizwa katikati pale namna hiyo. Kwa nini hajafikiriwa? Hamjamfikiria wote, nyote hamjamfikiria Andrew Vincent Dante na ubora wake upo kwenye eneo hilo?
Ni kweli Bin Zubeiry, na umeelezea sifa za Dante kule ambazo anazo, na mimi kusema kweli, kama ningekuwa ni kocha, kama kupishana Dante na Yondani na Gray wamepishana kidogo sana. Na Dante namkumbuka, Dante alimficha kabisa Iheanacho kama unakumbuka Nigeria, mpaka Nigeria wakashangaa na Iheanacho akatumia uwezo binafsi akapiga shuti moja kali sana ambalo akatua. Kwa hiyo Dante si kwamba ana rekodi pia mbaya na timu ya taifa, lakini kitu ambacho kinakuja cha utofauti kati ya Dante na Gray, Gray ni kiongozi. Dante hana ile hulka ya leadership ya nadhani jamani ataelezea vizuri, lakini hana ile hali sasa mimi naiongoza timu sasa tunaenda.
Leadership quality.
Kwa hiyo kitu ambacho ndo nakiona ni utofauti ndo hicho. Kwa hiyo ndo maana tumemfikia Gray, kwa sababu Gray ana asili ya uongozi, nahodha wa Azam usisahau, kwa nyakati tofauti pia amekuwa nahodha pia hata wa Zanzibar Heroes. Kwa hiyo ana asili ile ya uongozi, anaweza kumuongoza Kesi, anaweza kumuongoza hata Gadiel Michael, anaweza kumuongoza pia Abdi Banda, kitu ambacho ni muhimu sana.
Asante sana. Hayo ndio mambo ambayo muhimu sana watazamaji wetu wakayafahamu, na si kukaa kuzungumza tu hivi na hivi. Nimekuuliza swali very technical. Kwa nini huyu hayupo, huyu anakuwepo? Kwako Jemedari Saidi, nimekwambia tunakutegemea kwa vitu vingi sana. Emmanuel Arnold Okwi, Yunus Sentamu anacheza FK Tirana ya Albania, Idris Lubega wa ASV Ried ya Austria, Derrick Nsibambi wa Smoa ya Misri anacheza na Himid Mao, Patrick Henry Kadu striker hatari sana wa KCC katika ligi ya mabingwa mwaka huu ambao inaendelea. Hawa ni washambuliaji waliopo kwenye kambi ya The Cranes kuelekea mchezo wa leo. Tutarajie aina gani ya challenge kwa safu yetu ya ulinzi through hao watu, Bwana Jemedari Saidi?
Ya, kwanza nimefurahi namna ndugu yangu Anwar alivyokujibu swali lake. Amemzungumzia Gray kama mchezaji kiongozi, na nimuongezee tu kwamba alikuwa captain wa Zanzibar Heroes, captain alikuwa Azam, wakapita watu amerudi kwa captain. Lakini pia Gray amewahi kuwa captain wa timu ya taifa.
Ndio.
Martin Oyi wakati anakuja kwenye nchi hii, captain wake wa kwanza alikuwa Gray Morris. Wanacheza mechi ya kwanza na Malawi,
Mwanza, Mbeya.
Mbeya. Sawa, captain ya Gray Morris. Lakini kama unakumbuka Yondani hakuwepo kwenye timu, kwenye ile timu. Baadaye mwalimu akawataka watu wote waje. Akaletwa Yondani, alafu akawa wanafanya partnership Yondani na Dili. Ndipo ambapo Aggrey Morris akaondoka kwenye timu. Sawa, akiwa kwenye kiwango bora kabisa. Na niseme tunahitaji mtu kiongozi, lakini tunahitaji mtu ambaye hatoi nafasi kubwa kwa mshambuliaji. Tunahitaji mtu ambaye anaweza kumharas mshambuliaji, asicheze rafu. Tumemzungumzia Yondani, umemzungumzia Yondani kwamba kwenye mechi na Kongo alicheza kwenye kiwango kizuri. Yondani yule anayecheza sasa akiwa anakwenda, tunasema coming of the age, umri unamfuata, lakini anatumia akili nyingi kuliko ni vurugu alizokuwa anazifanya mwanzo. Mwanzo kwa cheza kwa vurugu kubwa. Hata Gray na mwenyewe umri unamwacha, Lakini alikuwa anacheza kama rafu hizo kwa anamchezea Okwi zile. Ukija ukiziangalia sasa hivi anavyocheza, anacheza kwa uwezo mkubwa wa kutumia busara na akili kubwa. Kwa kiongozi tunaye Gray. Mimi nikwambie, nyuma tuna kiongozi, katikati tuna kiongozi, mbele tuna kiongozi. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza kukuta timu yetu ina viongozi wanaofika watatu au wanne kwenye timu itakayobahatika kuanza. Ukiwa na timu ambayo ina viongozi wanne watano, inakusaidia kucontrol vijana wadogo, kujua matatizo ya timu. Tulifungwa goli 7 nikwambie na Algeria.
Algeria.
Ni kwa sababu watu hatukuwa na viongozi wa kutosha kwenye timu. Kwa mfano, nakupa mfano, Aishi Manula wakati anaingia kwenda kucheza, timu ilikuwa ishafunga goli 3. Lakini Aishi anafunga goli la 4, Aishi anakimbia kutoka kule alikopitwa, anakimbilia kwenye nyavu, anachukua mpira, anarusha kati na anawasukuma watu. Hii ni ishara ya kwamba huyu goalkeeper alikuwa hayuko matured. Anaamini, wewe unaamini kwamba tumefungwa goli 4 na Algeria tunacheza kwao, tunaweza kurudisha magoli 4. Sana sana tunatakiwa tupunguze idadi ya magoli, tupunguze pressure.
Pressure.
Na ndio maana hata Alex Ferguson wakati anaifundisha Manchester, walivyofungwa goli 6 na Manchester City, aliwalaumu akina Rio Ferdinand. Alisema waliiona timu ikiwa haiwezi tena kurudi kwenye mchezo, lakini badala ya kucontrol vijana waliwaruhusu vijana waendelee kushambulia na kutoa gap ya kufungwa. Kwa tuna viongozi kwenye timu. Agrey pamoja na rekodi hizo za nyuma, lakini ni mtu ambaye amekuwa ni mwanachama wa kudumu wa timu ya taifa kwa muda mrefu. Anafahamu ugumu wa mechi. Tuliwafunga hapo wakati tunawafunga Morocco 3-1 kama unakumbuka. Agrey alikuwa sehemu ya timu. Lakini Agrey ndiye aliyekwenda kusababisha penalty wakati tunafungwa 2-1 kwao. Kama unakumbuka, Erasto Nyoni kachelewa kutoka, Agrey anawahi kwenda kucheza, anamkuta mtu. Professionalism yake at that time ilikuwa ndogo, Kena kamgonga mtu kwa nyuma ikawa penalty. Lakini kwa sasa baada ya pale amecheza mechi nyingi za kimataifa na Azam, hata kama alikuwa hachezi timu ya taifa Tanzania, amecheza timu ya taifa Zanzibar, ame grow up, ni mtu ambaye anaswihi kucheza kule nyuma. Banda alikuwa anacheza kitoto sana akicheza hapa. Mimi ni mpenzi wa kuangalia ligi ya South Africa. South Africa ni moja kati ya defenders wanaosifiwa Banda. Kwa hiyo tuna kila sababu eneo la ulinzi. Hao watu uliowataja wengine hawana hata timu, hawachezi. Na zamani mimi nilikuwa nasumbuka sana kusikia mtu anataja anacheza afu anatajwa na timu ya Ulaya. Lakini wale wachezaji wakija kiuhalisia ukiwaona, tofauti yetu ni professionalism na huyu ana tactical awareness kubwa, na ndio maana nimekuambia Mahmoud, kwa mara ya kwanza na mimi nina imani tunakwenda kucheza tukiwa na wachezaji 9 wanacheza nje. Tuna kitu cha kuachia.
Nashukuru sana Jemedari Saidi kwa maelezo yako hayo mazuri. Ni kuondoe shaka tu katika watu niliowataja washambuliaji hawa wote wanacheza na wote ni vitegemeo katika timu zao. Narudia tena, Emmanuel Okwi anacheza Simba na ni tegemeo katika klabu yake ya Simba. Yunus Sentamu anacheza FK Tirana na ni tegemeo katika klabu hii. Idris Lubega ni tegemeo huku Austria, timu yake inaitwa SV Ried. Derrick Nsibambi yuko Misri anacheza na anafunga. Patrick Henry Kadu anapiga sana mabao KCC kwa sasa hivi. Kwa hao watu si wa mchezo mchezo kama unavyofikiria.
Okwi kwa tegemeo la Simba msimu uliopita.
Tumalizie kwa kusema kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars leo ipate ushindi na kufufua matumaini katika mbio za AFCON ya 2019 nchini Cameroon, ambayo tukifanikiwa kufuzu itakuwa ni AFCON ya pili tu kihistoria tangu mwaka 1980. Mimi naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi, nilikuwa na Anwar Mkama, Andrew Kingamkono na Jemedari Saidi. Kufikia hapo watu wa Sports AM tunasema inatosha. Tukutane tena kesho saa 1:30 asubuhi.